Mtoto wa miaka 10 anaendelea kuuguza majeraha huku akisalia na risasi kichwani baada ya kupigwa risasi akiwa shuleni wakati vurugu kati ya wakaazi na maafisa wa polisi eneo la Pumwani lilipokuwa likiendelea Ijumaa iliyopita. Maswali mengi yameibuka kuhusu tukio hilo ambalo limeacha maisha ya mtoto huyo hatarini.
Kwa siku nne sasa tangu Ijumaa, Destiny Mumo, kijana mwenye umri wa miaka 10, amesalia katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta bila fahamu. Hali yake ya afya ikileta huzuni mwingi kwa babake Jacob Gathumbi, ambaye amesalia bila majibu kwa dada zake wawili Destiny Mumo, ambao wana maswali chungu nzima ya aliko ndugu yao.
Kuanzia sasa hivi amekuwa paralyzed. Na risasi mahali iko katika ubongo ndani, katikati ya ubongo. Na imefika macho, macho imekatika. Macho imeturn, imegeuka. Na nilikuwa nimeweka matumaini yangu kwake yote ndani ya maisha yangu. Na kuona maisha ya mtoto inakwisha, sina furaha yote. Hata mimi afadhali kufe.
Destiny Mumo hadi siku ya Ijumaa wiki jana mwendo wa saa 10 alikuwa ni kijana aliyekuwa buheri wa afya. Kwa mujibu wa walimu wake katika shule ya Nesi Educational Center, alikuwa akicheza na wenzake katika uwanja huu wakati ambapo vurugu kati ya raia na maafisa wa polisi lilipokuwa likiendelea upande mwingine wa barabara siku hiyo.
We saw him falling down, so akajaribu kujiamsha ye mwenyewe. So the boy akaanza kutembea mwenyewe, akafika pale akalemewa, so akaanguka chini, just down there, akaanguka chini.
Wakati huu Lamek na walimu wengine waliokuwa hapo walitaka kufahamu kilichokuwa kikiendelea, na ndipo walipogundua kuwa Destiny Mumo alikuwa akitokwa damu kwenye masikio.
Kuna mawe hapa ukiangalia, as you can see, so I thought alimegongwa na mawe. So sisi tukienda, even the statement I told the nurses I found there is alianguka chini and then akagongwa na mawe.
Wauguzi katika zahanati aliyopelekwa waliwaelekeza hadi hospitali ya Kenyatta ambako ilibainika kuwa halikuwa jeraha la kawaida. Mumo alikuwa na risasi kichwani.
Pande ya Kamukunji imekuwa na hiyo shida yote hiyo siku ya Friday. Na zilikuwa zinakuja kwa hewa tu risasi. Wengi waliumia by the way. Nilipokuwa Kenyatta watu walikuja. Wengi walikuja walikuwa na marisasi. Hata mmoja nilikuwa naye kwa ward. Mahali mtoto wangu alikuwa amelazwa na yeye alikuwa pale akihudumiwa. Alikuwa na risasi ya mguu imevunjwa yote.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, vurugu lilitokea baada ya kijana huyu kudaiwa kuwa alipigwa risasi na maafisa wa polisi, tukio ambalo lilielekea kwa watu eneo la Kamkunji kuzua fujo na kudaiwa kuwa maafisa hao wa polisi walifyatua risasi hewani na kuwatawanya raia.
Pia katika darasa ni mchoraji hodari, anajua kuchora, anaweza kuchora mtu ama chochote kile jinsi ambavyo kitu hicho kiko.
Jacob Gathumbi kufikia sasa ameripoti katika kituo cha polisi cha Pangani akitarajia kuandikisha taarifa pia katika kituo cha polisi cha Kamkunji. Ni katika darasa hili ambalo Destiny Mumo alikuwa akiketi katikati ya Johnson na Abdullahi, ila kwa sasa hayupo, kwani yuko katika hospitali ya Kenyatta akipokea matibabu. Ila ni matumaini ya wenzake pamoja na familia kwamba ataweza kupona na kurejea maisha yake ya kawaida. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.